Ada kucing lagi.
Oh yeah. Here we go. Ni huko katika kijiji cha mbali ambapo anaishi jamaa mmoja hivi ambaye anajulikana kwa jina la Mdadulwa. Huyu jamaa maisha alimpiga akamnyong'onyeza akawa hoi bin Takhaban. Akawa hajui kula yake wala vaa yake. Maisha sometimes yana drama kama vile movie za Kihindi. Lakini pamoja na changamoto zote ambazo alikuwa anazipitia Mdadulwa hajawahi kukata tamaa hata siku moja. Alipambana akapiga kazi na kisha akapata mtaji wa kuweza kufungua kibanda cha kuuza kababu. Mdadulwa baada ya kumaliza kutengeneza kababu zake basi akawa anaita wateja pale. Si unajua tena biashara ni matangazo. Mara akaja dogo mmoja hivi anasema eti anataka kababu moja. Mdadulwa akaandaa kababu na kisha akampatia bwana dogo. Dogo akapokea kababu na kuanza kutimka zake bila hata kulipa pesa eti. Kababu alikasirika. Akaona sasa mbona hizi hapa ni dharau? Inakuwaje mimi hapa nafanya biashara alafu mtu mwingine anakuja tu kuchukua kitu bila hata kulipa pesa? Mdadulwa akapaniki na kuanza kufoka, anasema bwana mdogo, usingine ukija hapa hakikisha una pesa. Mimi hapa pesa mbele kama tai. La sivyo ipo siku utakuja kububujikwa na machozi yasiyokatika ya majuto ya kwa nini uliweza kunifanyia kitu kama hicho hapo. Na hapa ni kwa sababu mimi hapa sio mtu wa kawaida hata kidogo. Alafu katika maisha yangu sije kudhulumika, na kama ukinidhulumu basi shughuli utakuwa nayo. Kuna wenzako washawahi kunifanyia utapeli kama ambao umenifanyia, ila kilichowakuta hawaje kusahau kamwe katika maisha yao. Walilia kilio kikali sana cha uchungu mpaka ngozi kaloa kwa machozi. Unaweza kusema kama vile walikuwa wanaoga vichakani. Haikupita hata muda likaja paka poli kumwibia kababu. Kurupusheni kati ya Mdadulwa na paka zikaanza. Sasa ikawa tafalani ya nyoka kwenye chungu cha moto. Mdadulwa anasema wewe mwizi, mshenzi, kichwa panzi na kupiga mabanzi. Yaani leo umekatiza pande hizi. Unajifanya unaambiwa nikikukamata na kuvunja kibiongo na kutoboa macho uwe chongo. Nikikushika na kupiga mpini na kunyonya kama pusi ya ilini. Walianza kufukuzana kuanzia saa 12 mpaka saa 1 hapa giza linaingia, bado tu wanazidi kukurupushana. Jamaa bado amekomana, pusi anataka igonge na yenyewe pia anataka imchenge. Paka ipo zake juu ya bati na mcheke tu jamaa kwa mapozi, najua kabisa hapa ilipo hawezi kufanya chochote kile. Jamaa naye kapanda juu ya ukuta anaita paka kwa upole, "Hey amsole, shuka basi wewe paka jamani, mimi sikupigi, shuka." Anamshawishi paka ashuke ili apewe kipigo cha mbwa koko mdomo juu. Lakini paka kwa sababu ana akili anaona we, acha kunidanganya, mimi sishuki hata mara moja hapo, utaondoka lakini mimi nitabaki hapa hapa, na mimi kutoka hapa mpaka utoke ndipo na mimi nashuka na timka zangu. Bahati mbaya Mdadulwa hapa alipokuwa amesimama kwenye ukuta akateleza na kuanguka mpaka chini ti. Paka akawa anacheka na furahi kuona jamaa ameanguka pale. Anacheka, huyo ni balaa. Paka anasema umekuja pande hizi mimi uniwezi. Na miguu yako kama nyengo, cheki unavyotetemeka kama vile umekunywa gongo. Mdadulwa amekaa hapo anasikilizia maumivu, kiuno kimeteguka kinamuuma hicho. Huku upande wa pili mzimu ukiwa katika zunguka zunguka ya kutafuta chakula. Ukajikuta umetokea pande hizi hapa ambapo kuna kibanda cha kuuzia kababu cha yule pale jamaa ambaye anaitwa Mdadulwa. Na wakati huo Mdadulwa akaiacha biashara peke yake. Yeye yupo kule anafukuzana yule pale paka ambaye amemwibia kababu zake. Mzimu ndo umetoka kuamka kule makaburini, kwa hiyo ubao umechonga, njaa inauma mbaya mbovu. Unataka uweze kupata chochote kitu kiweze kuingia mdomoni ili mambo yawe sawa. Mzimu ukazumu na kuskani eneo hili hapa na kugundua kwamba kuna kababu zimepikwa na zipo eneo hili hili. Ile mzimu unapiga jicho kule mbali, unaona kibanda cha kuuzia kababu. Ukafurahi na kuona hapa tayari mambo ya njaa njaa tayari yameshaisha, maana menyu tayari imeshapatikana. Mzimu uko unaangalia kama kuna muuzaji aonekani. Unaangalia kuna kule kuangalia kama kuna mtu yote yule ambaye anang'azangaza sharubu pande hizi hapa, pia hamna mtu. Ukaona sasa wapo ndo wakati mwafaka kufanya jambo kuweza kuiba zile pale kababu zote ambazo zipo pale. Mzimu ukiwa hapa hapa mbali bila kusogea hata pale kwenye kile pale kibanda, ukatumia uwezo wake wa kichawi na kuanza kuvuta zile pale kababu moja baada ya nyingine. Unaanza kula kababu moja moja, inatoka kutoka kwenye kile pale kibanda na kwenda kwenye mdomo wa hapa mzimu. Unameza tu guju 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 guju, kababu zinaingia tu zinajaa tu zinaingia. Mzimu ukawa unakula bila kuvimbiwa, ni mwendo wa kubeua kama vile umekula mayai ya bundi. Mzimu unapiga jicho kwa uzuri pale kwenye kibanda, unagundua pia kuna chili sauce. Bila hata kupoteza muda ukaanza kuinywa na yenyewe. Guju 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 guju. Ukainywa chili sauce yote mpaka ikaisha. Jumla mzimu umekula kababu za 90,000 pamoja na ile pale chili sauce. Na kababu si kwamba imebaki hata moja, hakuna hata moja ambayo imebaki. Umekula kababu zote, imebaki toti poti tupu. Mzimu baada ya kuona umeshiba, katumbo kamejaa, ndio kaamua kutimka zake. Mdadulwa ndio huyo anarudi kutoka kule ambapo alikuwa anafukuzana yule pale paka ambaye aliiba kababu zake. Amechoka huyo, anajikokota tu, kiuno kimeteguka.
Haikupita hata muda, saa hiyo hiyo akaja mteja. Huyu hapa mzee ni tajiri, anamiliki pesa nyingi punda bebi. Yaani naweza nikasema kwa ufupi kwamba mzee ni bilionea. Mzee anasema anahitaji kababu moja na chili sosi nyingi ya kuzidi na atalipia milioni 1 kwa hiyo kababu moja pamoja na chili sosi. Du, yaani milioni 1 kwa kababu moja, mbona pesa nyingi sana hii? Hey, Mdadulo alifurahi akawa anakeneka tu mijino, anaona kabisa hapa tayari ameshauaga umaskini, anaona utajiri ule unamnyemelea. Akawa anapiga maombi, ananena kwa lugha kwa wapo muujiza ambao Mungu leo hii kamtendea. Mbona ni pesa nyingi sana, kitu cha ajabu ikiwa mtu anunue kababu moja alafu akupatie milioni 1 kweli? Akawa anajisemea kweli Mungu anaweza. Na kuambia alipigwa maombi, alinena kwa lugha, alinena kwa lugha. Hebu sikiliza ambavyo anena kwa lugha. Ile kamaliza kunena kwa lugha, nataka kumhudumia mteja. Anashangaa kuona katika hotpoti hakuna kababu hata moja. Akawa anasikitika na kulia kwa uchungu, machozi yanamtiririka yanamtoka. Anasema, "Ee Mungu Baba, kati ya pigo umeniweza ni hili, inakuwaje baraka zako zinageuka kuwa laana? Nimeanza kuiona nuru katika maisha yangu, lakini ghafla tu kiza kimetanda. Mungu, hata kama ni majaribu, lakini sikustahili kupewa jaribu kubwa namna hii. Ungenipatia hata dogo dogo, huenda labda ningeweza kulimudu. Da, na umri wangu nimejikuta natoa machozi. Hii katuni kiukweli imenisikitisha. Yaani mtu alikuwa anaona kabisa maisha yanaenda kuwa sawa, lakini ghafla tu linakuja jaribu lingine ambalo ni kubwa mno, jaribu ambalo linaharibu kila kitu. Tajiri baada ya kuona bidhaa ambayo alikuwa anahitaji imeisha, akaamua kutimka zake, maana alikuwa anahitaji apewe yapo kababu moja ili aweze kumblesi jamaa yapo milioni 1, lakini kwa sababu bidhaa ambayo alikuwa anataka hakuna, basi aweze kumpatia hivi hivi. Huku mzimu unateseka unaugulia maumivu ya tumbo baada ya kula zile pale kababu za wizi. Shuzi kimba limebana, alafu sehemu hii hapa hakuna hata choo. Kudadeki walai subhanallah. Mzimu unatupa jicho kule kwenye kibanda cha kababu na muona mtu. Ukajisemea ngoja nikamuulize yule pale jamaa, labda kama anaweza kuwa anajua sehemu gani ambapo naweza nikapata choo nikajisaidia, maana kimba nakwambia pale limebana ni hatari. Mzimu ukawa unajikongoja kuelekea pale ambapo yupo Mdadulwa. Mzimu kufika kwa Mdadulwa ukawa unamuuliza, wewe mwanangu, hivi eti wapi naweza nikapata choo sehemu hii hapa? Wakati huu mzimu unaachia mashuzi kila sekunde, umebana na kimba. Ile Mdadulwa anamtazama kwa makini anayeuliza swali, anashangaa kuona na kisura kibaya kinatisha hicho kama vile mwanajeshi wa Uganda. Mdadulwa alitimka mbio hizo, alikimbia mpaka miguu ikawa inagusa kisogoni. Anakimbia huko anasema, jamani nisaidieni, nimeuona mzimu wa kolera unataka kuniua, nisaidieni jamani, na kufua ndifua. Kufika hapa akakiona kichaka akajificha. Mzimu nao upo naye bampa tu bampa, utake kumwachia hata kidogo. Kwa woga na hofu mbali kwa nayo Mdadulwa uvumilivu kamshinda. Akatoka kwenye kichaka na kuanza kuendelea kukimbia kama kaida. Anafika mbele anakuta choo, akazama ndani ya choo kujificha. Mzimu nao unafika hapo unaona choo kile na ndo kile kile choo ambacho Mdadulwa ameingia mle ndani kajificha. Mzimu kafurahi na kusema sasa ngoja nikashushe kimba kubwa na gumu kama vile nondo za kujengea daraja la Mkapa. Ile unaenda kufungua mlango ufunguki, na Mdadulwa akatulia zake ndani kimya. Anasikia kabisa mlango unagonga huko nje unataka kufunguliwa, lakini hataki kufungua, anaogopa. Na wakati lengo la mzimu wala sio kwamba unataka kumdhuru, lengo lake wenyewe unataka kwenda kushusha gogo kwa sababu shuzi kimba limebana ile mbaya, na ndio maana mzimu unajamba jamba tu hapo nje. Mzimu kakasirika ukawa na gombo unasema wewe ambao uko ndani basi utoke mara moja na mimi niingia kujisaidia. Mdadulwa bado amekausha tu, amekaa kimya, hataki hata kujibu chochote kile wala kufungua mlango. Ni hapa ndipo mzimu kakasirika na kusema sasa kama hutaki kutoka humu ndani, nitashusha hapa kimba moja kubwa lenye ujazo wa jaba tatu, alafu nione utavotoka hapa nje utakanyaga sehemu gani. Wewe unajifanya hutaki kutoka, mimi nakuomba utoke, lakini unajifanya umekausha tu humu ndani kama vile haupo. Sasa nakuambiaje? Nashusha ile hapo kimba ambalo nimekuambia lina ujazo wa jaba tatu, tuone hapo nje utapita sehemu gani ambapo utakuwa unataka kutoka. We Mdadulwa kusikia hivyo akaona sasa hii hapo ni zahama, akawa anajiuliza sasa hapo ile hapo jini likishusha ile hapo kimba lenye uzito wa jaba tatu itakuwaje? Mimi naweza nikatoka kweli hapo nje, sintakanyaga mimavi? Akaamua kutoka mbio, baruti ni hatari, na hiyo hapo ndio ikawa pona pona yake. Mzimu kaingia chooni na kujisaidia, na hapo ndo mwisho kabisa dubwana letu ili hapa chao.